Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alipeana agizo la kupunguza idadi ya abiria kwa theluthi mbili katika magari ya uchukuzi wa umma yaani matatu, jambo ambalo tumegundua kuwa halijatiliwa mkazo ipasavyo. NTV tulielekea katika vituo tofauti nchini kuangazia hali ilivyo. Ruth Samuel na maelezo zaidi.
Agizo la serikali la kupunguza idadi ya abiria kati ya magari ili mradi kuzuia ama kupunguza usambazaji wa ugonjwa wa korona imeibua hisia tofauti kati ya watumizi wa magari haya.
Tagasa walitangaza wakasema watu wao wamepunguzwa, hawajasema kama ni leo ama ni kuanzia Monday, lakini sisi tukiambiwa tutajua ni nini.
Huko Nyeri, baadhi ya magari yanafuatilia agizo hilo ila kwa kuelekeza gharama kwa abiria katika juhudi za kukidhi upungufu wa mapato. Lakini hatua hiyo inaenda kinyume na onyo la rais kwamba wafanyibiashara wasiwanyanyase raia wakati huu mgumu.
Wakati walitoa sheria, wangepanga na watu ya matatu na mafuta, ndio watu wa kawaida wasifinyike. Juu kuongezwa 200 shillings kwa fare Nairobi, it's very expensive.
Hiyo serikali tu iongee na wenye mafuta, wakuje mafuta ikuje nusu, sisi tunaendelea na kazi.
Lakini kwingineko kuna wahudumu wa matatu waliozidi kurundika abiria kama mizigo, kinyume kabisa na amri ya serikali. Kama ilivyo maeneo mingi nchini, madereva kutoka Kitui na Mombasa wanasema agizo hilo litatiliwa mkazo pale serikali itawapa njia mbadala ya usafiri, kama sivyo matatu zifunge kazi.
Tunalipa tax na kila kitu. Ukiangalia tumekatia insurance 14 sita, tumelipa tax ya 14 sita, TLB ni 14 sita, county ni 14 sita na tumelipa tayari. Je, wataturefund hizo pesa?
Wafanyibiashara hawa wanalalamikia hatua hii ya serikali wakisema kuwa inakandamiza biashara zao. Badala yake, wahudumu wanaipa serikali jukumu la kuvisafisha vituo wanakofanyia kazi. Ruth Sarmoi, NTV.